Skati yangu ilikuwa imeraruliwa mpaka huku juu. Nilikuwa nakimbia kama mwenda wazimu.
What's happening, YouTube, and welcome back to my channel. In case you're new here, mimi naitwa The Commentator, mjukuu wake Papa Francis, unanitafuta Amni Party. It's time for another celebrity news update, and now news reaching our desk inaweza zika confirm kwamba Diana Marua has just been ordered by court to pull down ile defamatory video ambayo alitengeneza against Willy Paul. Yes, unakumbuka kwamba a few weeks ago Diana came out na akafanya video kwa channel yake which ilikuwa imewekwa title kwamba "My Untold Story, Willy Paul Attempted to Rape Me." Na kwa ile video bana, Diana alilia akasema huu Pozee alijaribu pale kumshika kwa gari nini kumpandilia juu, nikakuwa ni story ambayo iliweza kushtua so many Kenyans, and then Willy Paul was forced to respond, akafanya video kwake na mpaka kuna nyingine alifanya akilia bana, akasema, "Ai, this is too much, kwa nini mnaniingilia hivyo?" Ikabidi sasa mambo iweze kwenda legal, as ndo unajua kwamba Willy Paul ukimkosea ni lazima bana aweze kwenda kwa court. You remember story ya Miss P and now Diana Bahati. So Willy Paul alienda akaseek legal action, and now the Milimani, ni Milimani Law Courts ndio ni court ambayo imeweza kuamuru kwamba ile video, sijui kama naweza kutafutia kidogo nisome. Yes, that the defendant or respondent's video and social media post posted by Diana on YouTube channel must be pulled down pending hearing and determination of this suit. Yes, na pia post inaendelea kuendelea kwamba the service agents were defendant or any other person spreading the video circulating the same is hereby restrained by an interim injunctive order of the court from defaming, spreading and continuing to defame. Ah, kizungu jamaa, tuachie hapo. Anyway, kwa Diana sijui kama naweza nikaingia sahii niangalie kama ile video bado iko, sababu unajua haja respond, so ndo tuko hapa hivi kwa channel ya Diana B. Hebu tuangalie tuone kama ametoa video hajatoa. Video Diana bado iko. Diana hajatoa, iko 802,000, 803,000 views. So Diana bado hajatoa ile video. Kutaendaje? Bwana Mkunaji atafanya nini bana? Tunategea tuone, but as it stands ni kwamba koti imemwamuru Diana Bahati aweze kuchuja ile video. Anyway, what do you think? Niachie comment hapo hivyo chini, and of course kumbuka kusubscribe ndani ya comment.